Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Alhamdulillah, kikao ambacho kimebeba wengi waheshimiwa wakiwepo walimu, mashehe mbalimbali, maustadhi mbalimbali, wanafunzi wa madaris, kina mama wakubwa kwa wadogo, akiwepo sahibu al-maqam Sayyid Jafar Sayyid al-Walid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maana farah bin nabi asa alaina yadum, sisi tuna furaha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na furaha kama hii ni hapewi yoyote. Furaha kama hii ni anaipata huwa amechaguliwa. Mtume ikiwa amekupa furaha kama hii au Mwenyezi Mungu amekupa furaha kama hii, basi amekuchagua umfurahikie. Man fariha bina farihna bu. Ukifurahika na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume naye hukufurahikia. Na vipi na sisi tusifurahike na Mtume? Wallahi, kama kungelikuwa na mwingine ambao tukae kikao kama hichi tumpigie twari, tumwimbie kasida, basi ingekuwa ashaimbiwa zamani. Lakini kutoka kuumbwa ulimwengu mpaka sasa hakujapatikana yoyote ambao atakaliwa kikao kama hichi kuliko Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo na sisi furaha yetu yote tuelekeza kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli watu wamesonga sana, na mimi nizungumze kidogo kwa sababu nimeshiriwa, itakuwa si adabu mzuri ikiwa na mimi sitosema, kwa sababu ni amri, wal amru fawqa al-adab. Tukija Mwanza sisi tufarijika. Sisi tuna safari kwa muda sasa wa miaka mitatu minne kutoka tuje Mwanza, na tukija Mwanza tufarijika. Kwanza faraji tunayoona Mwanza, twaona ushikamano, watu wameshikamana, watu wako pamoja, mashehe wote wana uwiano mzuri, wanakaa wote meza moja wakiwa wameafikiana. Na hii si lolote si chochote isipokuwa ni baraka ya mwenyewe Alimamu Rahil Sayyid Muhammad bin Sharif Shahid al-Bid, namna alivyofanya kazi hii na namna alivyokutanisha watu mpaka akawaweka katika hali ya namna hii. Pia watu wa Mwanza tuwashukuru sana, kwa sababu wanao kitu ambao katika tabia zilikuwa mzuri sana za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ni alwafa. Watu wa Mwanza wana wafa, wana kulipa kuzuri. Kulipa kuzuri, haya ndio matatizo makubwa sana yaliyoko katika ulimwengu, watu kutolipana kuzuri, na ndio mambo huenda yakaharibika. Lakini watu wa Mwanza tuwaona mwalipa vizuri, kwa sababu Alimamu Rahil ameondoka, wengine wakasema ah, basi ashakwenda mzee, basi ashaenda na yake. Lakini aliyotuachia kutoka kule kwetu mpaka huku East Africa nzima, ametuachia Alimamu Arrahil, ametuachia sahibu al-maqam Sayyid Jafar. Na naona mahaba yale yale yaliyokuweko kule yameingia kwake yeye, kwa mtoto, ambapo hapa ndio wafaa, hapa mumetekeleza kuzuri, kwa sababu ndio alivyotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyomsifu al-Imam al-Habshi, asema mwanzo mwanzo wa kitabu chake, ya Rabbi salli ala Muhammad man bisakha wal wafa takhallaq. Mola msalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo kwamba bisakha, Mtume kwa ukarimu, kwa utoaji, walwafa na wafaa aliokuwa nao, kulipa kuzuri, takhallaq, amejipamba na tabia kama hizi. Na hii ndio tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa hakuna mtu wa kulipa mtu mwenye wafaa kuliko Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia wafaa wake Mtume kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume amemlipa vyema Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa daraja alompa, kwa makamu alompa, kwa utume alompa, kwa risala alompa, ikawa hakuna abd ambao kwamba mwenye ubudia wa kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala kuliko Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alimwabudu Mwenyezi Mungu ghaya ya mwisho wa kumwabudu, mpaka ndiyo khitab alikuwa akimpa Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam akimuita abd. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid wa annahu lamma qama abdullah, akamwita abd abd kwa sababu ya ubudia aliokuwa nayo ya kumwabudu Mola wake. Na Aisha mama yetu radhiallahu anha amuona Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hiyo anafanya ibada sana katika masiku yake usiku, mpaka Mtume kule kusimama kwake katika swala, katika kumwabudu Mwenyezi Mungu, mpaka nyayo zake zapasuka. Na Aisha amwambia, ya Rasulullah, atatakallafu hadha waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ta'akhkhar, wewe wajikalifisha namna hii na kufanya ibada namna hii na Mola ashakusamehe. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia nini Nana Aisha? Amwambia, afala akuna abdan shakura, basi kwa kuwa nimepata haya nisimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumwabudu, nisimrudishie Mwenyezi Mungu marudisho mazuri? Alwafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam muangalie yeye na Nana Khadija, muangalie yeye na mama yetu Khadija radhiallahu anha. Mtume sallallahu alaihi wasallam namna Khadija, namna alivyompokea, namna alivyompenda, namna alivyompa, namna alivyomkundua, mpaka namna alivyomzalia watoto ambao kwamba waliokuwa wema. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wafaa wa hali ya juu kwa Nana Khadija, hakumuudhi, hakumkejeli, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumuolea Khadija mpaka baada ya kufa Nana Khadija. Mpaka Aisha asema, ma ghirtu ala ahadin ma ghirtu ala Khadija, sijawahi kufanya wivu kwa yoyote kwa namna nilofanya wivu kwa Nana Khadija. Wafaa wa Mtume haukuwa akiwa hai peke yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatuna Khadija alipokuwa amekufa, alikuwa akitukua mbuzi, akimtinda, akitoa sadaka na sadaka akipeleka kwa marafiki zake Khadija. Mpaka Nana Aisha kule kufanya wivu wampenda mtu alipokuwa hai mpaka amekufa pia mahaba yake wewe unayo. Hii ndio wafaa, kurudisha kuzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha namna ya kurudishiana vizuri. Ami yake Abu Talib amemlea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam malezi yale mazuri aliyopata, akaona na mimi kumrudishia Abu Talib nimchukue Ali bin Abi Talib nimlee kwangu nyumbani. Akamchukua naye kumlelea ndani ya nyumba yake, kisha akampa binti yake Fatima Az-Zahra. Kukatoka Al-Kathiru Tayyib, ambao kwamba waliotoka katika hawa wawili kutokana na wafaa ambao kwamba ilokuwa mzuri. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha wafaa hata kwa makafiri. Amefanyiwa Mtume sulhu ya Hudaybiyah, akaandikiwa mkataba. Mkataba wenyewe ukawa wasema yoyote atakayetoka katika makafiri kutoka popote akiingia Madina ana ruhusa ya kuingia, lakini watu wa Madina Waislamu hawafai kuingia katika mipaka ya makafiri, na Mtume hilo akalikubali.
Alipolikubali akaja Abu Suhail, akaja akasilimu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kusilimu akamwambia, rudi zako Makka, usikae Madina kwa sababu mkataba haujamalizika. Angalia huyo ashakuja taslimu, lakini amwambia rudi, nenda zako Makka kwa sababu ya kuutunga mkataba kwamba tulioandikia sisi na makafiri. Angalia wafaa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna Mtume alikuwa akirudisha vizuri, akirudisha sawa sawa. Leo tujiulizeni na sisi, je, twarudishiana vizuri? Mtu anayekupenda je, wamrudishia mahaba vizuri? Mtu anayekusikiza je, wamrudishia kusikiza kuzuri? Je, wake zetu twawarudishia vizuri? Twawarudishia mahaba ya sawasawa? Utaona kurudishiana kumekuwa kubaya sana. Leo yule akupendao zaidi wewe humrudishia na kumroga, humrudishia na sihiri, humrudishia na hasadi, humrudishia na maneno mabaya, humrudishia na hiki na kile. Mtu akikualika kwake, ukitoka wewe, yule ajifanya anazo bwana, ameacha watu, amewapa manyama, amewapa hichi, ataka kujionesha tu. Amekualika kwa namna yoyote ya kualika. Kwa hiyo kurudishiana kumekuwa kubaya, ndiyo maana kumeharibika katika ulimwengu. Vita vote, siasa zote, kutukanana kote, kuharibiana kote, kwa sababu haturudishiani vizuri. Leo angalia jirani yako tu, namna unavyomrudishia, kule kumuudhi, kule kumsukuma, kule kumsunduga, mpaka ndio na yeye amekuwa yakufanyia yale ambayo kwamba anayokufanyia. Wanafunzi leo kurudishia walimu zao pia imekuwa ni mtihani. Wangapi katika wanafunzi husimama akamtukana mwalimu wake? Wangapi katika wanafunzi husimama akamkosoa mwalimu wake? Mwalimu amekutamsha alif ba mpaka umejua, mpaka umekuwa mwalimu. Leo wamrudishia namna hili, utaona turudishiana vibaya. Wangapi katika ndugu ndani ya majumba warudishiana kwa namna ambayo kwamba isiokuwa. Kwa hiyo tuweni na wafaa na sisi turudishianeni vizuri, ndiyo ulimwengu. Na tuiona Mwanza namna ilivyo mzuri, kwa sababu wanao wafaa, wanarudisha vizuri, wamerudisha vizuri, na ndio na wao wamekaa vizuri, na ndio mahaba yamezidi, mahaba ya kupendana wao kwa wao, na kupenda wageni, na kupenda wanafunzi wao, na kupendana wao walimu. Alhamdulillah, kwa sababu ya wafaa. Tumuomba Mwenyezi Mungu na sisi aturuzuku katika tabia za Mtume za wafaa. Wassalamu alaikum wa afu minkum. Nimesimama tu kwa sababu ya amri, na Mwenyezi Mungu atubarikie.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.